Habari, ujambo mzima, natumaini unafurahia kile ambacho sisi kila siku tumekuwa tukikuletea hapa kama timu nzima ya Kajenjere TV. Asante kwa wewe ambao umebakia hapo hapo kila siku na kubonyeza alama nyekundu pamoja na kengele ili kufurahia. Kutoka kwangu Dylan, kutoka kwa Chidi, lakini pia kutoka kwa Zainab. Nyuma ya kamera naitwa Junior, mtaalamu huyu anahakikisha nang'aa kama ambavyo unaniona. Leo nipo na dada wa kukunja mitandaoni kucheza muziki. Yeye na muziki ni kama baba na mama, unaweza kusema hivyo, lakini yeye na muziki ni kama paka na panya, yani wako pamoja, yani wanagombana vitu kama hivyo. Anaitwa Pipi Tida. Pipi, mambo mzima?
Poa, mzima.
Hongera, umependeza, unanukia.
Asante, kawaida.
Kawaida eh? Kwako ni vitu vya kawaida sana.
Yeah.
Mwanamke anatakiwa unukie eh?
Yeah.
Jamani, una mapozi. Na enjoy sana, nafurahi kwanza nimekutana na wewe, kwa mara ya kwanza nimekutana na wewe. Hongera kwa kile ambacho unakifanya kila siku. Kazi yako ni nzuri mitandaoni, lakini pia kazi zako ambazo unazifanya na wasanii kwenye video tofauti tofauti ni nzuri sana. Nataka nifahamu unajivunia kiasi gani kuwa wewe sasa? Tofauti na huko nyuma.
Najivunia.
Unajivunia sana.
Yeah, najivunia sana kujulikana, kuwa na hela.
Pia na hela sasa hivi.
Na hela sana.
Junior hapa tuondoki bure. Pipi kasema ana hela. Ache. Sasa una hela?
Na hela za kunitosheleza.
Ah, hela za kutosha na familia yako.
Yeah.
Sawa. Pipi, ulianzia wapi? Jina lako pia halisi ni nani? Ulianzia wapi kwenye kucheza lakini jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi ni Matilda. Yeah. Kwenye swala la kucheza mimi napenda kucheza toka mdogo.
Kila mtu anasemaga tangu mdogo jamani.
Kweli.
Msanii anasema mimi nimeanza tangu udogo hadi wewe.
Mimi bana kwenye kucheza toka mdogo. Kwenye mashughuli shughuli haya nimecheza cheza sana.
Wapi?
Vingunguti.
Ndio maana.
Yeah.
Utakula unajua kucheza.
Yeah, mtoto wa Vingunguti.
Ikawaje sasa ukaingia mitandaoni ukapata umaarufu ukajulikana?
Ilitokea tu TikTok huko nikaona kabisa nikifanya hiki kitanipeleka sehemu fulani. Yeah.
Familia yako haileti shida kujua kitu ambacho unakifanya?
Inafurahi kwa sababu kinaniingizia hela na pia na wenyewe kinawaingizia hela.
Kwa maana gani?
Yani kwamba hata mzazi wangu akinipigia simu hapa nina shida na msingi, hawezi kulalamika sana kama zamani huko inabidi kwanza akazime akope mavikoba sijui maasa, ila sasa hivi anajua kabisa na mtoto fighter huko anapambana ya hivyo.
Pambanaji. Pipi, umeolewa?
Sijaolewa.
Una mwanaume au mpenzi?
Yeah, nipo kwenye mahusiano.
Na watu wangapi?
Mhusika mmoja, ila huko nyuma wapo wapo wanaofukuza fukuza.
Hawa wanaofukuza. Nimeshtuka hapo. Umesikia watu wangapi? Afu mhusika yupo ila wengine pia wapo hapo.
Wapo wanaofukuza fukuza.
Ambao wao ni viherehere kutuma tuma pesa.
Sio vile ila wana support support.
Pale ambapo unakwama. Na ila Pipi. Sawa, watu wengi wanavyotazama peji yako wanaamini kwamba pengine kile unachokifanya kinalingana na tabia yako, kwa maana kwamba huyu utakuwa labda ni hajatulia, mdangaji, mtu ambaye ana mwanaume huyu sawa, mwanaume huyu sawa. Uhalisia wa maisha yako na wewe ulivyo kiroho, kiimani ipoje?
Mi mtu wa dini kwanza, nimeokoka
Pipi. Pipi umeokoka?
kweli. Ehe, mi nimeokoka. Nampenda Yesu sana. Nasali sana. Na kabla ya kufanya vitu vyangu huwa nasali. Yeah. Mi mtu wa dini.
Kwa jibu limeisha, umeshawajibu.
Yeah.
Jamani ni mtu wa dini.
Okoka. Au wachungaji wananijua na wanajua hiyo ni kazi.
Ha?
Ehe.
Hii nzuri.
Kweli. Mimi wachungaji wangu wananiambia kabisa pambana, hakikisha sadaka unatoa kwa wakati, fungu la 10 unatoa. Huko yani wewe fanya, ukija huku heshima. Hivyo.
Kweli. Hata mimi inawezekana nimeokoka.
Mimi kweli. Mimi kweli nimeokoka.
Hivi una mtoto?
Yeye ana mtoto wa kike.
Jinsia gani? Hongera.
Asante.
Baba yake ndio huyu ambaye upo naye sasa hivi?
Hapana.
Kitambo.
Babake ukiwa wanafunzi huko tulikutanaga.
Ulianza mapema.
Bahati mbaya tu ilitokea na mimba.
Nataka nifahamu kuhusu mafanikio yako kutokana na mitandao ya kijamii, kwa sababu kila mtu nikimfanyia interview ambaye anatumia TikTok utasikia mimi TikTok imenilipa hivi, Instagram imenilipa hivi, masponsa ni wengi, napata pesa nyingi sana kupitia masponsa. Nilifanya interview na Kimu kupitia Kajenjere TV akaniambia yeye amepanga kupitia masponsa. Pesa zako zinaingia vipi? Umeniambia una hela hapa. Pesa zako zinaingia vipi kupitia mitandaoni?
Mimi nikiingia live TikTok nikicheza natumiwa zile zawadi, zile zawadi ndio inakuwa pesa. Au masponsor inakuwa ni emergency. Mtu tu labda mimi nakukubali na shida na namba yako, nitaambia tuma kiasi fulani nitakupa namba. Mwingine anasema oh, vipi kuna clip yako moja nimeipenda, tuma namba hapo nikuingizie hela. Kwa hivyo, yeah.
Maji katuma 500,000.
500,000, milioni, kawaida.
Kwako ni kawaida?
Kawaida sana.
Mshahara mtu.
Ndio maana yani hawa watu walioajiliwa hawa.
Shafunika.
Yani kuna wakati mwingine nasema, sasa unavimba nini ndugu yangu? Mimi sijasoma. Ila kuna hela naingiza au ingizi. Iko hivyo.
Ipi we? Anakwambia kuna hela naingiza au ingizi na umeajiriwa na umesoma. Au sio?
Umeaso miaka 6 sijui uko chuo sijui wapi.
Hongera sana.
Asante.
Masponsa wanachangia pale ambapo wanajipendekeza wao. Wewe unalipa, una TikTok inakuingizia sana pesa. Maximum per month unaingiza shilingi ngapi?
Inaweza ikafika milioni 5 huko, milioni 6. Milioni 7.
Wewe vipi bwana, vipi bwana? Mbona kama unatuletea mambo ya Baba Levo na Doto.
Tutegemee no. No, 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 no. Tutegemee vitu vingi tu, mwaka bado hujaisha. Kwa kuna surprise nyingi zitakuja. Alafu nitawaambia mtandao unalipa.
Kuna clip yako moja nilionaga mtandaoni ukasema wadada, ulikuwa unaongea kusema kwamba nitafuteni, nina kitu nimekipata hicho. Ukinywa hicho kidonge. Ushaijua. Siendelee.
Vimeisha ila vilikuwepo.
Nilikuwepo. Mimi nataka nijue hizi ni biashara ipoje, ina faida gani kwako kufanya hivyo, kwa maana kwamba kuuza vitu ambavyo inakuwa vina kwa mwanaume inakuwa hivi, yani sitaki kuzungumza sana hivi, yani unavyoelewa
Mi bana wanaume wananisumbua sana eh. Alafu kuna wanaume wanakuwa na tabia tu za kishenzi. Mwanaume anaweza akakucheki hapo, nataka tuonane, nipo hoteli fulani 1 2 3 nakupa kiasi fulani. Hapana, mimi sifanyi hizo issue. Hamna bana, umejitangaza kabisa kibiashara. Peji yangu mimi haijajiandisha eti kwamba sijaandika kwamba eti nataka kukutana na mtu au mimi najiuza au hivi na hivi, mimi nacheza. Wewe ukitamani wewe na tamaa zako. Kwa unamkuta mtu yani vishawishi vinakuwa vingi, katuma hela, fanya hiki. Fanya hiki, mimi nataka mpaka tuonane, utasema kiasi gani? Unaona huyu nikimnywea kidonge huyu.
maisha.
Kwa una kunywa zangu kidonge, nikienda huko chwi kimelala, nachukua hela yangu naondoka.
Lakini issue hizo haufanyi, huna kabisa mipango nao.
Nifanyaga hiyo tu, ila nilikuja kulaumiwa nikaona msije siku nikaua baba wa watu. Tunajua baba wenye mapresha mavitambi hapa.
Hoi.
Ila hela nilipata bana.
Za kutosha.
Alinipa.
Sawa. Divoice amekuwa ni rafiki yako wa karibu sasa hivi kutokana na kukuona kwenye wimbo wake wa Haujui Kulamba Lolo. Unasema hivyo.
Ni utamu.
Utamu unaita. Lakini ile kiitikio ndio ile haujui kulamba au sio huo?
Ah, no, no.
Sio huo. Ni utamu.
Ule ngoja kwanza ninywe kidogo, nikilewa ndo nakuwa mtamu.
Utamu. Bwana, nimevuruga humu ndani lakini sio mbaya. Nataka nifahamu ukaribu wako na wasanii sasa hivi umekuwaje kutokana na namna ambavyo kazi unazofanya, wanakuita kwenye kazi zao. Kuna combination sasa hivi imekuwa kubwa sana kati yako wewe na wasanii kwa sababu Shafi comedian ni rafiki yako, nafahamu hilo, Mr. Mwanya comedian kama rafiki zako wengi. Sasa hivi Divoice, ukaribu huo unakusaidia nini kwenye maisha yako?
Mimi tu tuseme yani mi sioni faida sana kwa sababu mimi sio mtu wa show off, kwamba nipo na msanii nitaposti, nita nini nitaposti, siko hivyo. Kwa mimi naona tu ule ukaribu yani wa urafiki basi. Naweza wakanipigia simu njoo sehemu fulani, nikamwambia sitokei. Tofauti na mademu mwingine akishaona msanii tu kaitwa msanii fulani vuvu anakimbia. Mimi siko hivyo.
Unaga shobo.
Unanitoa naishi mimi kivule mbali. Unaniita huko kuna issue gani? Tuna shoot tu hivi. Bro, utanisamee. Muite demu mwingine. So mimi nikija hata kuchukua video tu eti nijirekodi na wewe siwezi. Nitaonekana kama nakushobokea.
Alafu pia nilivyokaa mtandaoni nikikuposti itaonekana kabisa kashaliwa huyu na msanii fulani. Kwa hivyo sipendi.
Sasa Pipi, nikuwekee nyimbo gani? Nyimbo gani ya singeli au yoyote ya kawaida ambayo unataka wewe? Ufurahi kama ambavyo unafurahi.
Bana.
Kuna ubaya gani? Sio kwa kucheza hivyo kama ambavyo unavyowaza wewe.
Ngoja nikwambie, mimi bana kwenye swala la kucheza nakuwa mimi kama mimi. Ila ukiniambia eti cheza mbele za watu nakuwa na aibu. Wallahi tena Mwenyezi.
Kwenda kule kamera kaiacha hapa.
Sema kwamba nimeokoka.
Najua umeokoka.
Kwa hiyo Yesu hapendi mambo ya kuonesha. Kwanza nikicheza hapa ndugu yangu sinaweza nikakunaniu. Ukapagawa. Siku nyingine.
Pipi, tuchezee sekunde 30, sekunde 30. Kwa sababu sio mimi ambaye nataka wewe ucheze, ni mfuatiliaji ambaye anakutazama wewe, ambaye anapenda kile ambacho unakifanya wewe, anataka kuona namna ambavyo kila siku umekuwa ukifanya hivi, lakini leo kuna interview aone pia ukicheza japo kwa sekunde 30 hata sekunde 20.
Utapagaa bana.
Kwa wewe.
Bana, mtanisamee mashabiki. Mimi hata wachungaji wenyewe wananiambia kwamba unacheza, yani wananiamini kwa sababu unacheza nikiwa mimi peke yangu, hakuna mtu. Sasa nikiwa nacheza hivi naona nioje, naona sasa ushaanza kutamanisha jamii.
Kwa mbaya.
Kwena kwamba nitatengwa kanisani.
Lakini kwenye wimbo utamu ulicheza.
Amna ile, unajua nilikuwa tu na nani, nilikuwa naonesha tu nani, sikucheza yani kama kucheza hivi. Wala watu waliofuatilia walikuwa madansa kucheza.
Wewe ulikuwa unahangaika kumchukua huku huku.
Huku yaya. Na pale mimi sijai kunywa pombe ila siku ile walinionjesha. Kwa hiyo ilikuwa kama akili imevurugika hivyo.
Junior akatafute pombe, tumvuruge akili.
Awe.
Mimi naitwa Mjumba Burudani. Pipi, mwambie chochote ambacho shabiki yako anataka afahamu kupitia wewe, lakini kitu kikubwa ambacho labda hivi karibuni kinakuja kutoka kwako ni kitu gani?
Mashabiki zangu mimi bana nawapenda sana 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 sana. Na pia endeleeni kunifuatilia. Yoyote unayehisi mimi ni mbaya kwako, endelea kuhisi hivyo hivyo, siwezi nikakuforce. Unaonichukia ongeza chuki, kwa sababu mimi nakuja moto sana. Alafu mtarajie mambo makubwa kabla mwaka kuisha. Kitu ambacho nitawa surprise. Nitawa surprise. Na pia mtaheshimu kazi yangu.
Okay.
Yeah.
Wale underground ambao wanakuja wanakuiga wewe,
Waongeze bidii kwa sababu kuna mashambulizi makubwa, kuna kutukanwa sana. Unajua kutukanwa kwa mwanzoni unaumia. Ila kwa sasa hivi mimi nishakubu, yani kwamba ukinitukana naona kwanza ukinitukana naangalia, naingia kwanza kwenye akaunti yako. Nikiona akaunti yako, jamani huyu kila siku kaposti posti toka sijui mwaka juzi bado tu unanitukana. Eish. Kwa naona sio haya, kwanza kila mwezi kinaingia kitu kipi.
kati mwenzako kwa mwezi milioni 5 6. Sina la kusema, yote amemaliza yeye Pipi, amenyonga na kila kitu ambacho ulikuwa unataka kufahamu umefahamu. Hivi Pipi, umejenga kule wapi Kivule?
Sijajenga ila na viwanja.
Sio kiwanja, viwanja. Nikitaka kiwanja mimi inabidi nije na shilingi ngapi? Au milioni 5?
Milioni 5. Mimi siuzi.
Ni vya kwako.
Haicha kwangu mimi. Vipo kama viwili hivi. Viwili, kimoja sijamalizia bado kulipia.
Mwanao anasoma santi? Santi santi.
Yeah.
TikTok hiyo.
Ni TikTok jamani, Mwenyezi Mungu huyu. Isije siku ikatolewa maana tutazalilika. Mimi
Ukitolewa utafanya kazi gani?
nina duka. Pia sijalitegemea sana. Mwakani nahisi ndo nitaekeza sana dukani.
Duka la nini?
La nguo za dada.
Za warembo. Ndio maana mwenyewe unang'aa.
Kidogo.
Asante. Hii ni Kajenjere TV. Nyuma ya kamera inaitwa Junior. Asante.